Maoni ya watu bado amekuwa mengi sana kwenye hii video ambayo Mama Dangote kaweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ni zawadi Diamond Platnumz kawaletea wazazi wake, mama zake wakubwa na mama zake wadogo kutoka Dubai, vile vile Esma Platnumz pia, ambapo Mama Dangote ameposti hii video na kuandika dua zetu ni kukuombea dua uzidi kufanikiwa zaidi na zaidi mwanetu Nasibu Kichwa Diamond Platnumz, Mwenyezi Mungu akuepushe na mabaya yote, amin ya Rabbi. Huyu anasema hasa mtu kama huyu jamani, unamroga asifanikiwe, unaanzia wapi? Ona hizo baraka anazochota hapo. Huyu anasema kwani yule baba akashaachwa? Huyu anasema mimi napenda sana hao vijana wanavyoelewana, Romy Johnson na Nasibu, safi sana. Huyu akaja akasema hivi ndugu wao ukoje? Huyu anasema ni mama mkubwa na mama mdogo navyosikia. Huyu anasema da, wanapendana sana. Huyu anasema unaweza hisi anafanya sifa, lakini jamaa anazidi kujilindia mibaraka tele. Watoaji wa namna hii huwa hawafeli mazee. Huyu anasema sema Simba hiyo miguu yako dingi wangu, fanya namna mzee, hata hapo Mloganzila. Huyu anasema mwanaume unaangalia miguu ya mwenzio, kwani unataka nini? Huyu anasema mwehu wewe. Huyu anasema kwamba kafanye wewe, yeye hawezi kumkufuru Allah. Huyu anasema Mloganzila kuna nini tena kaka? Huyu anasema mwanaume ni hela sio miguu brother. Uncle T ni chama, anasema au wewe na Uncle T ni chama kimoja. Kwa sababu kwamba mimi inshallah dua ya mama ni hairudi nyuma. Mungu amjalie heri zaidi na kumjalia mama yake inshallah. Huyu anasema amin mama. I'm happy for you and your family. Mungu awatunze. Huyu anasema amen amen, blessings blessings. Mwingine anasema RJ na lebo yake mgongoni. Hii familia inaishi na ndugu, mjomba, shangazi, bibi, babu, wajukuu, mama. Hakika ni raha sana mafanikio, kwamba ni raha sana. Nafanisha na familia kina, okay, nafananisha na familia za kina Wahindi. Anasema namna hamna kugombana, ni raha sana. Uje kwa watu wengine ambao hawataki kuishi hivyo, kila aina ya visa utavikuta. Napenda wanavyoheshimiana. Mwingine pia akasema kwamba actually viatu ni vya dada Zuchu. Huyu anasema Mama Dangote, Mungu anazidi kuibariki, kwamba Mungu ana
Unajua
Au tumeweka usalama pembeni.
yako.
Lazima awepo mmoja.
Ah, nambari naiona hiyo. Almost nyingine hapo na hapo.
Hao watu watapoa sasa.
Hapa kwanza kama yupo sasa itachukua tayari. Hii hapa ya kwanza na Bima J. Kwanza Bima J. Anza na Bima J.
Makofi kwa Mama J, mabibi na mabwana.
Sababu makubwa J.
Sasa vimoja kwa piga makofi bwana.
Pia sisi hapa dhahabu. Ila tunakuuza bana Bima J na pesa ya dhahabu.
Napenda, kwa nini sipende? Asante sana, ubarikiwe.
Kabisa.
Haya.
Na hiyo sikutaka kuuza swali lako ndugu yangu. Wewe umeamua kuficha umeficha.
Mimi nimeficha wapi? Ilikuwa kule.
Bado wamezitoa zaidi.
Tena natoa zawadi zake.
Mbona wanaonyesha Bima J?
Jamani.
Samoa yaziona hizo.
Vile. Zawadi zangu hizi. Tayari.
Hii hapa nyingine inafuata Bishani.
Wewe.
Pesa yake ya dhahabu pia.
Hiyo ni sunset, golden set.
Hiyo ni
Yaani seti na gold set.
Mishani seti, gold set.
seti zote za dhahabu hazipungui milioni 14 au 15 kila moja. Kwa bei yake.
Asante sana.
Bibi na mabwana.
Hapo tu. Na tulikuwa katika kuchagua pale tulikuwa tuko na hawa kuangalia kwa pamoja.
Canada.
Chagua tu pamoja. Hii hapa ya Yesma. Yakako na wewe.
Asante sana.
Basi kutoka Dubai. Hicho ndio kidogo changu.
Jamani, thank you so
Kikubwa sana.
Kikubwa sana.
Nashukuru kwa dua zenu. Kila siku endelee kuniombea tupate riziki zaidi.
Inshallah.
Lakini wakati niko Dubai naongea na mama, nikamwambia nikirudi ongeza niletee Bishai zawadi.
Ndio.
Akaambia kwa nini? Na Bishai ndio bingwa wa zawadi. Naweza kaja taka itapipi kila mtu. Yaani nikafika lazima tupe zawadi.
Lazima tuletee kweli.
Nasema kike nikisafiri na msahau. Nikasema narudi, Mungu anijalie nikienda lazima zawadi, lazima niletee seta dhahabu. Basi ndio.
Asante, Mwenyezi Mungu akubariki sana sana.
Upate zaidi na zaidi, inshallah.
Umeliona kama ulipotoa hapa, Mungu akakuongezee.
Amina.
Akakuongezee zaidi na zaidi.
Na kila design tu design kulingana, mimi tunajua kabisa hizi ndio atapenda yeye design zake. Sisi tumepatia.
Mmepatia sana yani.
Nimepatia sana.
Taraji mbona afungui zawadi zake?
Niko kama Dangote.
Yaani ndio perfume replica. Na the way perfume ndo zimeingia sasa hivi.
Kwa basi chupango hiyo.
Hata hii hapo nimeletea.
Wataraji chupango hiyo na Mungu akujalie.
Amina.
Na kila unapotoa Mwenyezi Mungu akuongezee
Inshallah.
Akuongezee inshallah.
kabisa.
Amina. Haya, hii ndio ya hiyo.
Bindankoi za kwako ziko wapi?
Haya,
Ah.
Yeye kavaa kabisa yeye. Na Bisanura naye katuletea nguo nyingi.
Na Dangote yeye amevaa kabisa.
kwa kweli.
Na kwani Bisanura usipige nguo za zako?
Na alitaka pia kununuliwa jukuu zake hawa cheni, lakini muda ndio kwa mdogo.
Mdogo.
Ataka kuchukulia wajukuu zake wa kike cheni. Sema naye nikatafutia changu cheni.
Tunaogopa hadi kutoka nje.
Kwenye shughuli
Wewe tu ukumbusho ndani basi.
nzuri yani.
Wewe sasa Tifa, Taraji na nani?
Mzaji ndio
Hapo tumeweka usalama pembeni.
zawadi yako.
Lazima alikuwa mmoja.
Ah, nadhani naiona hiyo. Hapo nyingine. Hapo na hapo.
Wewe zaidi anazunguka hapa.
Hao watu watapoa sasa.
Angalia hapa. Kwanza kama yupo sasa nitachukua tayari. Hii hapa ya kwanza naanza Bima J. Kwanza Bima J. Hiyo pia. Naanza Bima J.
Makofi kwa Mama J, mabibi na mabwana.
Sababu mkubwa Bima J.
Sasa vimoja kwa piga makofi basi.
Hiyo kitu hapa dhahabu. Ila tunakuuza mama Bima J na pesa ya dhahabu.
Tape.